Na mtazamaji wa West TV, karibu sana ndani ya Hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Kama ilivyo kawaida ya kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2 tunapiga gumzo hapa katika Hoja ya West TV. Na Jumatatu ya leo tunaye msanii Sebastian Namai. Mwanzo ni kusabahi ewe mtazamaji wa West TV popote ulipo kwamba ujongee. Karibu tuandamane hadi baadaye saa 2. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Karibu sana msanii Sebastian Namai.
Asante sana.
Karibu West TV, najua ni muda pia ama hujawahi kanyaga.
Sijawahi kanyaga West TV, ni mara yangu ya kwanza, ila ni muda kuonana na wewe.
Ehe. Kweli miaka imepita karibu 10 na sasa tutajie kwa mtazamaji ambaye anakuona.
Kweli. Yeah.
Mimi nakufahamu, lakini kuna wale ambao hawakujui. Msanii Sebastian Namai anatoka wapi, anajishughulisha na yepi?
Okay, kutoka mahali naishi ama kule nimezaliwa?
Popote pale unajieleza sasa kama msanii.
Naam, mi naitwa Sebastian Namai, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimezaliwa katika kitongoji kimoja cha Havimbi. Harambee, ukiteremka kidogo Panyakon, then Havimbi. Nikafanyika kuwa mtoto wake wa kwanza wa Josephat Wangatia ambaye nilisoma, nikapita, nikasonga, nikamaliza. Sasa hivi niko University of Nairobi second year, alafu najihusisha na mambo ya accounts na pia nafanya biashara na mimi ni mwanamuziki. Ndivyo.
Sasa hilo la mwisho ndilo wengi tunakutambua nalo kwamba mwanamuziki, kwa maanake unatamba sana, si mitandaoni, si kwenye YouTube.
Ndivyo.
Yaani msanii Sebastian Namai anatajwa sana. Tuzungumzie hili la uimbaji kabla ya kuja hapo baadaye biashara na nini, lakini uimbaji mwanzo, ya kwamba safari hii umeianza lini?
Okay, safari ya uimbaji kuanza kuwa serious ni mwaka 2011 hivi. 2011 hapo hivyo ndo nilikuwa serious na mambo ya muziki na nikakuwa napenda muziki sana. Sasa hivi nasikia ikiwa kwa damu, lakini nikiwa mchanga pia nilikuwa napenda, lakini ile ya kubahatisha, ile ya kujaribu tu, sababu unasikia wengine wanafanya, pia unataka, ile ilikuwa ndani yangu. So nilianza kujua kwamba naweza fanya kitu 2011 ndo nilianza kufanya kibao changu cha kwanza. Ndivyo.
Kibao kile kikaitwaje vile 2011? Ama hukurekodi?
Nilikirekodi ila sijakifanya video, kinaitwa Umenitoa Mbali. Ya nilipoimba, niliimba albamu nzima ila sikufanikiwa kutoa hata audio, hata video moja. Ndio baada ya muda usiokuwa mchache mwaka 2019 hivi ndio nikatoa kibao kimoja kinaitwa Niwe, ambaye nilijishirikisha na Ali Mukhwana na tukaweza kukifanya kama video.
Yes.
Ndivyo.
Nimekutambua sana upande ule wa kufanya kolabo na wasanii wazito bwana. Huu wito umeutoa wapi huu mwito wa kutaka kuwa mwanamuziki ama ni kusikiza wengine tu?
Nadhani ilikuwa ndani yangu tangia utoto. Maana yake nilikuwa nacheza kwa Waluo, najua Waluo wengi ndio wananisikiza hapa, kuna kitu ilikuwa inaitwa Obukhana. Unajua Obukhana?
Ndio.
Obukhana babu yangu before akufe alinifunza kucheza hicho chombo. So nilikuwa nakipenda sana. Nilikuwa nacheza kusimba kwa ngoko, ngoko shirindo nana I could play that thing and nilikuwa na feel tu yeah.
Kale kadogo kale wendindi.
Ondindi sasa nilianza kujifunza baadaye nikiwa shule. Lakini ila nilipenda tu muziki. Nilikuwa naimba nyimbo za Lingala nikiwa mchanga.
Sasa ukageuzaje kuwa mwanamuziki wa muziki ya kumsifu Mungu?
Aha, hiyo ilikuja baada ya malezi na ndivyo husema mimi, mzazi huchangia pakubwa sana kwa mtoto na future ya mtoto ni mzazi huchangia sana, ile mwanzo foundation. So mimi wazazi wangu walikuwa na strict sana, walikuwa wanapenda nikienda kanisa, huwezi baki nyumbani, uwe mgonjwa uwe aje, ungebebwa uende kanisa, hata kama utalala tu pale ni sawa.
Utaenda.
So hivyo ndo nilijipata nikianza kupenda Mungu, baadaye nikaokoka na nikaona niimbie Mungu mimi. Ndivyo.
Hii motisha umekuwa ukitoa wapi ya kupiga muziki? Kwa mfano utungaji wa nyimbo zile, unatoa wapi hii motisha? Ama unafanya kazi kama saa ngapi hivi ndipo uimbaji ukuje saa ngapi? Kubalance haya maisha nasikia ni changamoto sana.
Ni changamoto sana, changamoto sana. So ninaomba Mungu anitie nguvu kwa sababu hata hivi karibuni nitakuwa na familia na itakuwa tena changamoto ya nne. So kitu naweza sema ni kwamba passion. Mtu akiwa na passion, unafanya kitu kutoka ndani yako, hata ukiwa unacheza, unatembea, unafanya kazi, Una feel ndani yako kuna kitu unafaa ufanye. Na kama ni mwimbaji sio lazima ukae hivi chini ufikiri ndo labda uweze ya ubunifu wanza wa nyimbo ama vile vile venye unaweza andika, ila ukiwa tu mwanamuziki unaweza kuwa hata ukitembea, ukiendesha gari, ukifanya kazi yako unasikia kuna kitu imekudropia ndani yako.
Mawazo yaje ama ubunifu uanze.
So kikisha kuja unajipata ukiwa na simu ni vizuri unajirekodi tu. Alafu baadaye utaenda sasa ukikalie chini uone jinsi gani unaweza kukitengeza kiwe kama.
Ehe. Ushapata mdundo, unataka vile.
Yeah.
Ehe.
Ndivyo.
Sasa tuzungumzie kidogo kama huu mziki kweli unalipa, kwa manake huwezi fanya kazi ambayo hailipi bwana.
Ni kweli sasa.
Usanii, mziki hasa unalipa?
Sijui nitakwambia vipi, ila mimi sijaona pesa ya muziki. Tangia nianze kuimba sijaona hata shilingi. Na kama kuna mtu amenilipa shilingi ya muziki, nikitoka hapa tafadhali nenda kotini useme niliongea kinyume na jinsi ulivyofanya.
Kwa nini basi unafanya mziki kama haulipi?
Naifanya kwa sababu ni passion na naipenda.
Oh.
Ningekuwa nafanya muziki kwa niaba ya pesa, na ninaambia wale watu wako hapo nje, ukifanya muziki kwa sababu unataka pesa, utakuwa discouraged sana. Muziki sio biashara tu utatupa hivi mahindi izae mahindi mingi. Wekelea kwanza, utawekelea pesa sana before tuanze kulipa. Inalipa, sikatai muziki ulipa, lakini itaanza kulipa baada ya kiwango fulani. So mimi kivyangu bado sijafikia hiyo kiwango.
Basi unafanya mziki kama kazi ama mziki kama nini?
Muziki naifanya kama part time na passion. Ndivyo. Nikifanya kama kazi ningekuwa hata nimekufa sasa juu sasa utakula nini?
Ehe. Yaani bado haulipi.
Bado haulipi. Na wale watu ambao mmewekelea huko mbele hata wanachunga wasanii, mimi sijaona shilingi yao.
Ehe.
Kweli.
Tuzungumzie hilo la kutoona shilingi, hasa mashirika ambayo yamewekwa mbele kwamba yanashughulikia wasanii.
Ndio.
Kwanza, yapo mashirika ambayo yanashughulikia wasanii? Tuanze na hilo.
Mashirika yapo MCSK, Camp, Prisk na hizi zingine zote zinafanya Skiza Tune nini. Okay, kidogo naweza sema kwamba za Skiza Tune haziwezi kosa kutumia mtu hata kama ni shilingi 100. Kwa sababu angalau, kwa sababu kuna wale ambao wameweza kusubscribe na wanaweza fanya hesabu zao kisha wakulipe, ingawaje nasikia percentage iko chini sana.
Angalau. Iko chini.
Huko juu kuna wenye wanakula karibu 70%, so unapata 30. Mashirika mengine kama MCSK, Prisk na Camp, mimi sijaona kitu. Niliona tu siku moja ilikuwa AGM. Zile walikuwa wanatumia watu 1000, ilikuwa 2030. 2000 naweza kutoa. Hiyo ndio pesa niliona yao ya kwanza na ya mwisho mpaka wa leo.
Hivyo hizi lalama ambazo zimekuwapo kwamba mashirika yanayoshughulikia wasanii utendakazi wao bado upo chini, hizi lalama ni za kweli?
Za kweli 100% mara 10, kwa sababu sijaziona mimi mwenyewe kama msanii. Wale wasanii najua wamenitangulia kimziki, iwe ni gospel iwe ni secular, ambao najua wana jina pia wanalalamika. Kuna siku niliona Willy Paul akiwakashifu vikali sana, ambapo kwa alitumia maneno mazito pia pale, lakini alikuwa ako sawa. Alikuwa sawa sababu ni uchungu wake, akimagine ameinvest kwa mziki akidhani itamlipa, ila baadaye inakuliwa tu na wenye wamekalia pale kwa viti, sio vizuri. Yeah.
Na je, kuna maswali ambayo wawakilishi wenu ama nyinyi wenyewe huwauliza na wao huwaambia nini? Ama hawasemezeki, hawaambiliki?
Ukienda kwanza pale, mi naishi Nairobi. So ukienda kama pale Nairobi, uingie mjini kwa ofisi yao waambie bana, sijaona kitu kwa muda wa miaka 3, ama nyimbo zangu hazichezwi kwenye mitandao ama hazichezwi popote, sistahili kupewa, ama ninieleze hata kama kuna statement nionyeshe kwamba kiwango changu bado kiko chini, haujafikia mahali pa kuanza kupewa fedha kidogo, angalau akueleze.
Kiko chini.
Hamna. Ukiwauliza wanakuambia unajua hiyo sio department yetu, tutakuitia mtu atakufanyia ile, ila hamna, utakaa hapo siku mzima hakuna mtu atakuzungumzia. Na ukienda kwenye mitandao zao ukiuliza, hamna mtu ana respond.
Ehe.
So unaamua kukaa tu ngoja Mungu akubariki kwa njia moja au nyingine.
Ama tuseme nyinyi hamjajisajili katika haya mashirika?
Tumejisajili. Kama mimi namba yangu ya MCSK namba 1309. Wakisema wakiona naona uongo wanaweza nitoa tu, sababu hata mimi sioni inanisaidia nini.
Na kunacho mnacholipa kule kama kuwa mwanachama
Sababu yes, usajili ni 5,000. Unajisajili na 5,000 mara moja.
mara moja, alafu kila mwaka mnafanya kurenew contract nao, ama ushalipa 5,000?
Amna. Ukishasajili unapewa Unapewa namba na ni hivyo.
Sasa katika usajili, wajua ukijiandikisha popote pale, ukifanya usajili lazima uambiwe hapa tutakusaidia hivi. Mnaahidiwa nini, kusaidiwa nini kabla nyinyi kulipa 5,000?
Kitu cha kwanza unapojisajili wanakwambia tutachunga usanii wako na jina lako isikuwe
Mtu asije akatumia ubunifu wako, yani copyright ile.
yes, wanakupa copyright. Ambapo kuwa hiyo ndio naweza sema wanasaidia. Maana yake ukisikia mtu ameimba wimbo ama amechukua wimbo yako, unaweza enda pale na ulalamike na usaidike. Lakini kitu ingine kando na hiyo sioni ni ya nini. Sioni kama inaweza saidia mtu ati walisema kwamba hicho ni cha ku collect on our behalf. They collect revenue on our behalf then watupatie. But hizo zenye wana collect, they collect on their behalf, on their behalf, not our behalf.
Hamuoni.
Hatuoni.
Sasa kama wasanii naambiwa kwamba tofauti kati yenu ndio inachangia hata nyinyi kuchezewa shere tu. Ni kweli kwamba hamtoungana, hamuungani,
Ni kweli mahali fahali wawili au watatu wako kwenye boma moja, hata wewe wajua nyasi huumia, na kando na nyasi kuumia, kuna mmoja atataka akuwe juu ya mwingine, na watashinda wakipigana wakipigana wakipigana.
nyasi huumia.
So hiyo ndio iko kwa music industry pia. Unapata hata Wakristo kama sisi tumeokoka, ila tunashindana bado. Hatushindani kufukuza shetani na kubuild kingdom ya Mungu, lakini tunashindana kwamba mi nataka nikuwe juu ya huyu, nataka nikuwe star, nini nini, vitu kama zile. So tumesahau lengo lililotupeleka pale. Cha kwanza. Cha pili, ni hiyo tu gere, naweza eleza tu bado tu ni hiyo gere tu, ni kama wivu tu.
Kama wivu.
So tukiwa na wivu ni ngumu sana tushikane. Na ndivyo mimi husema hata watu wanaimba nyimbo za dunia wanaweza shikana kiurahisi kuliko watu wanaimba gospel. Hivyo ndio nimeona. So ingekuwa tunaweza shikana kama wasanii wote wa gospel, wa secular, wote wale, alafu tushike tuongee lugha moja, tuseme kwamba tunataka tufanye hivi na hivi na hivi. Hayo mashirika angekuwa yanatushughulikia, ila hatuna hiyo umoja. Ndivyo.
Sasa tuseme kila mmoja anafanya kazi tu, kama hizi ni kolabo, mnatafutana man solo tu wanavyosema wenyewe.
Ndivyo. Sasa unaona venye ushirika wangu na wewe venye tuko hapa, naweza toka hapa nikuombe namba, kisha baada ya muda mchache niseme, ai, nimeona kazi ya Nick ikiwa nzuri sana, na ningependa labda siku moja au nyingine tusaidiane kimawazo tufanye kazi nzuri. Hapo ndo tutaanza kuongea. Tukizungumza siku moja tuje tuketi chini tuafikiane, kisha tuseme tufanye nini, tukafanya wimbo moja. Hivyo tu. Lakini hamna ati nimependa kazi ya ule na mtizaji, unaanza kumtafuta kitambo mpate, ushakufa moyo. Yeah.
Na umesema kwamba huu usanii unaofanya kwa sababu ya kupenda pia. Na je, miziki ambayo mnatoa kwani hamuiuzi?
Okay, kitambo ilikuwa kitambo pale wakati wa compacts na CD kabla flash ziingie.
Mlikuwa mnauza?
Ulikuwa ukifanya mziki unaongeza album zako, unaingia kwa maduka za mziki pale kama Nairobi kuna Kasangas, unaingia unapeana album yako kama CD kama 300 hivi, unapeana zinaweka kwa shelf. Baada ya wiki mbili tatu unapitia unaangalia kama zimeuzwa, unajua uko sawa. Saa hizi wewe hata uko na CD kwa nyumba hauna hata compact hamna.
Hamna. Ni kushusha tu katika YouTube na kuweka kwenye flash
Ndio hivyo sasa. So utangoja hii siku ile YouTube itaanza, utafikia kiwango, kuna kiwango pia.
kukulipa.
Ushafikia kiwango labda ndio itaanza kulipa, na tena ikulipi direct. Tena kuna shirika lingine liko hapa chini linajiita Ngoma. Mostly naonanga ni Ngoma. Na kuna mengine mengi, lakini ile mimi natambua Ngoma. Sasa tena inapitia pale tena percentage, alafu nasema kwenye muziki kuna pesa.
Ikatwe.
Wapi?
Yaani kazi ambayo mnafanya kwa kupenda tu.
Kweli.
Mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, nazungumza moja kwa moja katika hoja na Sebastian Namai, mwanamuziki huyu wa muziki ya kumsifu Mungu. Tuzungumzie hili la mfano duni. Ushataja kwamba wasanii hasa wanaocheza gospel, tofauti kati yenu nyingi tu. Sasa huu ni mfano gani jamani? Mmetajwa siku nyingi kwamba hamuwe mfano mzuri sana katika jamii. Matarajio yetu yapo juu na nyinyi. Kwa nini mnajiangusha siku nyingi tu?
Kweli.
Mnajiangusha sana.
Tunajiangusha kwa sababu si nimekueleza tu, ni hiyo tu, kutoshikana. Kwa mfano mimi ni Mluya, kuna msanii mwingine Mkikuyu, usikie ukabila bado inaingilia tu. Unasikia ai, huyu ni mimi sifanyi collab na Mluya. So unapata sasa unashindwa, kwani Uluya sio uimbaji ama nini? So vitu mingi tu zinatofautiana sisi, alafu kiwango pia. Unapata huyu msanii labda alibarikiwa kidogo akapata tu hela, wewe bado ni uko chini unaanza.
Hata kumfikia tu umwambie ulikuwa unaomba nini? Kwanza hata hataki, ushakatwa hata kabla umpate.
Ushakatwa na mapema. Mm.
So pia kuna viwango tu, watu wa chini tunatafutana huko chini, wakatikati wale wako juu pia wanatafutana vile vile.
Mhm. Mm.
Hiyo mziki iko na utofauti mwingi sana sana.
Mhm. Yaani wasanii waliotangulia vile waliweka kwamba mnaenda na huo mkondo tu.
Ndivyo.
Mhm.
Ndio hivyo.
Wengi wametaja kwamba usanii umeathirika tangu 2020 mwezi wa tatu Kenya ilipopata kisa cha kwanza cha korona, na wakati huu wote imekuwa ni kuvumilia tu. Je, wasanii katika uimbaji sasa, kando na wale wa ucheshi wale, wasanii katika uimbaji pia mmepata tabu?
Kawaida lazima tupate tabu. Kwanza kama sisi wa gospel sana sana.
Mm.
Hata si wa gospel, hata wale wa secular, kwa sababu mostly unapata wanaalikwa kwa events kama birthdays, kwa club, wa entertain watu. Uta entertain nani na club yenyewe imefungwa, number one.
Mm. Mhm.
Number two, kuna social distance. Nani atakualika kwa kongomano ukuje urukishe watu?
Mm.
Hakuna.
Ehe.
Na sisi Wakristo pia, sisi kanisa zilipoanza
Kufungwa, kufunguliwa, kufungwa.
kuadharika vile, ikawa pia tena kanisa zinategemea washirika.
Mm. Mm.
Unapo limit washirika kuja kwenye kanisa, basi una limit kila kitu.
Mhm.
Una limit mapato yao.
Mhm.
Kanisa ikikosa tu mapato, hata hawezi kualika ukuje uwabariki.
Mm.
Watashindwa hata sasa akija tutampa nini?
Utampea nini?
Lazima apewe kitu.
Mm.
Ni vizuri apewe.
Mm.
Sasa atapewa nini?
Mhm.
So unapata kwamba wasanii wanaumia sana kwa sana.
Mm.
Hizi mashirika zingeamka tu wakati huu angalau zisimame na sisi.
Mm.
Ndivyo.
Wamesema kwamba labda ubunifu wenu ndio upo chini, ya kwamba mnastahili mpate alternative ya kujikimu wakati huu, ama lazima muoneshwe njia.
Labda mtu alisema necessity is a mother of invention.
Mm.
Ni kweli, wakati ubunifu wetu ama uimbaji wetu ni kama umegonga mwamba, basi ubunifu utakuwepo.
Mm.
Kama wasanii wenzangu wengine wameanza biashara ya kuuza nguo na kadhalika.
Sasa wanahepa kazi tena.
Sasa kazi ambayo hauli nayo hasa sinabidi ujitafute venye utajikimu kwa njia nyingine.
Ai. Mm. Mhm.
So hiyo ndio inafanya waone tu afadhali watulie kidogo.
Mhm.
Ya, na ama wafanye mambo mengine ambayo inaweza kuwakimu. Hata makanisa si umeona kuna wachungaji wanauza hadi vyombo.
Mm.
Inamaanisha kwamba sasa kama hamna sadaka na lazima ukule.
Yaani vyombo kanisani washiriki walichanga, mnauza.
Unajua sasa wanaweza changa tena wakati itafunguliwa, so watachanga tu tena. So na nikikufa heri kondoo zipotee kidogo na mchungaji awepo atakusanya zingine achunge.
Eh. Mm. Afadhali niuze. Mm. Ehe.
Ndio.
Lakini juzi juzi wamefungua kidogo, makanisa yaanze, hata angawa watu wachache, lakini waanze.
Ndivyo. Ndivyo.
Hili litawasaidia ama bado?
Litasaidia kidogo ingawaji wewe niambie, ulikuwa na kanisa ya watu 300.
Mhm.
Kisha wamesema uweze kuweka watu kama 50.
Mm.
Utajikimu vipi? Na kwa kanisa ujue kuna watu wameajiriwa bado wenye wanaweza kusaidia kanisa usafi, kuweka kila kitu in order.
Mm. Ehe.
Utawalipa aje na bado uite msanii aje awabariki, umbariki vipi?
Mm.
Na watu kwanza washirika 50.
Mhm. Mm.
Kanisa mostly zina depend kwa washirika ili kurun vitu zao za kila Sunday ama kila mwezi, ndivyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Umeona kwamba kutokana na hili hatma mustakabali wenu utakuwa ni mitandaoni. Wasanii wote sasa wataelekea moja kwa moja, kazi zao zote ni mtandaoni tu.
Kabisa, kabisa.
Mhm.
Unajua technology inakuwa kila siku. Sijuzi nasikia wana launch 5G.
Mm.
Wakisha launch hiyo sasa hata simu
Zitapanda bila shaka, ubora wake utaendelea.
kunradhi, utaendelea na sasa vitu zingine hata kama flash disk zitapotea.
Mhm.
Itakuwa tu kila kitu ni YouTube, wapi wapi mtandaoni. So kuna watu wataumia, especially kama uko mwanamuziki na hauna
Usipokuwa na wafuasi. Mm. Base na wafuasi.
na wafuasi.
Mm.
Sasa sijui utakuwa una entertain nani.
Mhm.
Ndio.
Muda mfupi ujao utakuwa katika awamu ya pili tukizungumzia mengi tu, ubunifu ule na kadhalika, mtazamo wako katika masuala mengi tu. Ushataja kwamba bali na muziki unajishughulisha na masuala mawili matatu, tutakuwa tunazungumzia hilo katika awamu ya pili. Mtazamaji, huyu ni Sebastian Namai katika Hoja ya West TV, msanii huyu wa nyimbo za kumtukuza Mungu. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet, Bi Mary Sifuna anatusaidia katika ufasiri lugha ya ishara. Muda mfupi ujao, awamu ya pili. Na mtazamaji, karibu sana katika awamu ya pili ya Hoja ya West TV. Nick Nabangi hapa nazungumza na Sebastian Namai ambaye ni msanii wa nyimbo za kumtukuza Mungu. Mwelekezi upande wa pili ni Kelvin Kibet.
Na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Karibu sana katika awamu ya pili, Bwana Sebastian.
Asante sana.
Na mtu najiuliza tu hapa nje kwamba tusio wasanii, kwamba ubunifu wa msanii unaweza ibwa.
Vizuri tena sana. Ubunifu wako unaweza ibwa kwa njia moja, hata si njia moja, njia mingi. Kwanza kuna ubunifu wa sauti, kuna ubunifu wa muziki, that is instruments in the music, na kuna ubunifu wa message. Zote zinaweza ibwa. Hata dress code bado ni ubunifu wako.
Mtu anaweza amua aige kabisa kila kitu.
Ukiangalia wasanii wengi hapa Kenya wanaiga sana mziki ya Tanzania, hata kimavazi, especially wale wanafanya secular, most of them wanaiga kila kitu.
Ameiga wote.
So hiyo ni baadhi ya ubunifu. Unapata nabuni jinsi mtu fulani anavaa, jinsi anavyo na ya madoido yale, so unapata na copy kila kitu.
Imba na kufanya madoido.
Yeah.
Lakini wanasema lazima tujifunze kutokana na wengine. Sisi Kenya tunapitisha kiasi, inakuwa sasa hatujifunzi, tunaiga chote.
Unajua kuna kujifunza kupitia kwa wengine. Kwa mfano kama mtihani ni wiki ijayo, tuseme wewe uwa mzuri sana kwa somo la historia kuniliko. Ni vizuri tunakaa pamoja, tunashirikiana, unanipa siri ya kupita historia ni vipi ama hisabati. Ni tofauti sana na ushanieleza, nishaona venye wewe unafanya. Ningoje siku ya mtihani. Na
Tena ulete useme niandikie majibu.
hata si kuniandikia majibu, nianze kuchukua kile umeandika nikijiwekea.
Unanyakua moja kwa moja.
Yes. Hiyo sasa ni sio kujifunza, hiyo ni kuiba. Na ukishaiba ubunifu wa mtu hiyo, kwanza mimi nilikuwa na hiyo shida, hesabu haikuwa nzuri. So ungekopa hesabu kidogo na ule umekopa unapata tena naanguka.
Ameanguka.
Sasa mwalimu akaniuliza siku moja, mbona wewe na jirani yako mumetumia formula moja na mjapata jibu? Mnapata jibu ambayo ni wrong. So one of you must have cheated. So nilikuwa na hiyo shida. So inaweza ibiwa kwa ufupi.
Na mtu akiibiwa ubunifu wake sasa anasaidika vipi? Kwa mfano wewe, mimi nije niimbe kibao chako kabisa masaa hayo, ama nitumie ile formula. Unatumia mbinu gani sasa kutatua mgogoro kama huu? Unasaidika vipi?
Kitu cha kwanza, kila mtu ana haki ya kuiba ubunifu wa mwenzake. Ila tu kama unaweza patana kisha mwafikiane kwamba naomba niibe ubunifu wako kidogo.
Nifanye hivi.
Yes. Ukishasema hivyo kisha kuruhusu, utaenda ufanye, hamna shida. Lakini ukienda uchukue ubunifu wangu, uimbe, uweke studio, uweke YouTube. Kitu cha kwanza naweza kutafuta, ndugu, umechukua tu ubunifu wangu wote, unaona aje kuhusu hii kazi? Kisha asiponitafuta ama tusipotafutana tuongee tuafikiane, step ya kwanza watu hufanya kama wimbo uko YouTube, tunafanyanga kitu inaitwanga take down. Unaandikia YouTube email kwamba huu wimbo ni wangu, bla bla bla, huyu ameweza kuchukua ubunifu wangu bla bla, ninaomba utoe kwanza YouTube tuafikiane. Tukishafikiana nitawapea ruhusa ya kuiregesha with the proof. Huwezi sema tu hivi hivi alafu atoe.
Lazima hata unaweza attach mambo yako pia hapo.
Yes, mambo yako yote uiattach kitu kinaonyesha kwamba huu ni wimbo wako, ndio wanaweza toa. Sasa wakishatoa pale YouTube, unajua mwenyewe sasa atashtuka, haya, ni vizuri niende nijue sasa, tuongee na huyu jamaa iweze kuregeshwa. Kama watu walikuwa wanaipenda sana YouTube, itabidi ufanye hivyo. Cha pili, waweza enda MCSK sasa. Na ichukua kama ya pili kwa sababu mimi sioni kitu ichayo inisaidia. Unaweza enda pale sasa ujieleze vizuri, uambie huyu jamaa alifanyika ABCD bla bla, kisha watamwandikia barua ama wampigie simu wamtafute, wamweleze iko hivi na hivi, kisha asipo respond vizuri inaenda tu kotini. Inakuanga hivyo serious. Ndio.
Kwa mtazamo wako, usanii wa kisasa hasa wachezaji wa muziki, waimbaji, wameleta tofauti gani? Wameleta kipi kipya ukilinganisha na wasanii wa zama zile?
Kwa kweli naweza sema hivi, kizazi hiki cha saa hizi kwenye mziki hakiwezi linganishwa na kizazi cha zama. Mostly ile message tunaimba saa hizi ilishaimbwa.
Ilishaimbwa.
Tunajaribu tu kuifanya ikae kisasa, tuipee mdundo ambao unaingia vijana vizuri, ila message ilishaimbwa. Hakuna wimbo utaimba saa hii haijaimbwa. Hakuna. So wale ndio walikuwa na mziki. Juu sababu mtu alikuwa anakaa chini anawaza kitu ya kuimba kuhusu, kama anaimba kuhusu mapenzi ataimba vizuri, akiimba kuhusu Maulana ataimba vizuri, utasikia. Ndio maana nyimbo za tenzi Hazijawahi badilika. Kuna makanisa lazima imbe wimbo za tenzi kwa sababu ni nyimbo zilikuwa na roho wa Mungu ndani yake, sio kama za sasa hivi. Ni ngumu sana, mmoja kati ya wawili unasikia anaimba wimbo iko na roho wa Mungu ndani yake, kwa sababu kujichanganya kumekuwa kwingi kuliko utakatifu.
Mm.
Ndivyo
Sasa unasema wasanii wa kale walifanya kweli.
walifanya kazi.
Mhm.
Wale wasanii waliimba nyimbo za kale zile za tenzi na zenye zilikuwa pale mwanzo mwanzo, walifanya kazi nzuri. Popote walipo walipumzika, najua walipumzika mahali pazuri.
Mhm.
Ndivyo.
Sasa hakuna kipi ambacho wasanii wa siku hizi wameleta, ama ni wameleta uchangamfu tu,
Uchangamfu, mavazi, kusisimua, hiyo msisimuko ndio wanaleta.
kusisimua watu kweli kweli.
Kwa maana yake sasa kama hiyo message iliimbwa utaifanya aje mwingine aipende sahi?
Mhm.
Lazima ulete madoido na kusisimua ndio mtu akisikia aseme wow, amefanya kweli.
Mhm. Amefanya kweli huyu. Mhm.
Yote tisa ni maandiko. Kama unaimba katika maandiko, hakuna mtu hajaimba Biblia yote kuanzia Genesis mpaka Revelation. Hapo kuna watu wameimba verses zote za nyimbo. So uweze niambia ati yangu nimetoa kwa Biblia ni fresh. Kuna mtu aliimba hapo already.
Mhm.
Ndivyo.
Kama kuna watu waliimba na sasa anayeanza leo atasema ana lake kweli.
Ana
Mm.
lake maana kizazi ya muziki huenda na vizazi. Kuna wale wametutangulia hapo nyuma, wameenda wakaacha muziki kidogo wakaingia kwa mambo mengine.
Mm.
Maana sasa pia miaka, kama kuna mtu nimeona amekaa kwa muziki sana mpaka nampenda ni huyu wetu hapa anaitwa Sukuma Bin Ongaro.
Mm.
Huyu nilimsikia nikiwa mtoto, hata mama zetu na wazazi wetu wakiwa wadogo sana, bado yupo na anaimba mpaka sasa.
Walisikiza. Mm. Bado yupo.
Huyo ndio mtu alikuwa na passion ya muziki. Si unafanya muziki kidogo, ukishaona ushachoka nao anza kufanya mambo mengine.
Mhm.
Hivyo ndio kizazi kinapotea kia muziki, kingine kinaamka.
Mhm. Mhm.
So yule ataanza leo, huyo ndio sasa mwanamuziki wa kizazi kijao.
Mhm.
Yeah.
Uzungumzia ubora kidogo, wengi wa Kenya watasema kwamba ubora umeshuka na ndio maana tunaangazia miziki kutoka kwingineko ama mataifa mengine. Je, ni kweli kwamba ubora wetu umeshuka? Uimbaji, ubunifu?
Ni kweli naweza sema imeshuka kidogo, maanake naweza sema Wakenya dunia mzima tunajulikana kama watu wako inventive. Kenyans are very inventive. So unapata kwamba ni mtu kufanya kitu ambacho sio chake, lakini amekosa kitu ya kufanya.
Mhm.
Wewe ni mtangazaji, unasikia hiyo sauti yako unasema hii sauti naweza imba.
Ni kweli. Naweza imba, unajipata studio.
So ukianza kufikiria naweza imba, hebu nishikie kitu hapo.
Mhm.
Ukisikia kasauti kanaenda unasema hata mimi nataka kuandika wimbo, na labda hiyo sio wito wako. So unafanya kitu ambacho kiko mbali sana na wito wako.
Mhm. Mm.
Inakuwa sasa wasanii ni wengi mpaka sasa ukiambia mtu wewe ni msanii, si hata mtoto wa nani hapa ni msanii anatuimbia. Wewe unapata sasa hata inakosa ile ladha ya uimbaji ndani yetu.
Mhm.
Watu wanajilazimisha pale. Wakishalazimisha pale na labda anajuana sana ama ako na watu anapenda ama ako na pesa, unapata anasukuma hiyo tu vitu ameimba tu zenye haziko na zinachezwa tu.
Ne.
Na sasa kitu imeharibika ni saa hii Kenya ni kwamba ukiimba tu kitu inakaa tu haijielewi, ndio watu wanataka.
Mm. Wanataka hivyo.
Ukiimba wimbo ambao uko na message, wimbo ambao unaguza moyo wa mtu, ni wachache sana wataupenda.
Yaani hatupendi watu organized.
Ndivyo.
Tunataka sarakasi mbwembwe.
Sarakasi. Yeah, vitu kama hizo.
Ehe.
Ruka ruka kidogo au unasikia hapa. Hizi ndio sasa tunataka.
Hapo sawa.
Juu vijana hawataki wimbo zimetulia, nataka nyimbo zinaruka ruka.
Mhm. Mhm.
So hapo unapata watu wengi sasa wanaenda kusikiza muziki za Nigeria, South Africa, Congo, wapi, maana muziki imesisimuka, iko na message na imejipanga vizuri.
Mhm. Mhm.
Ndio hivyo. Juu wale ni watu wasanii, wale ni watu ambao wamejitolea kufanya hiyo kazi.
Mhm. Mhm.
Habahatishi, hajajaribu biashara ikamshinda, akajaribu pasta ikamshinda, akajaribu vitu zingine, sasa akaona acha kuhamia kwa muziki.
Mhm. Mhm.
Ni kitu iko ndani yake. Na hiyo ndio inaua Kenya.
Mm. Kweli.
Ndivyo.
Mmekuwa mkikosolewa sana kwamba mnachukua mdundo wa miziki kwingineko, miziki ambayo si ya kumtukuza Mungu jamani. Hili unalizungumziaje?
Hivyo nilivyokueleza kwamba mtu anaposikiza, kwanza kwa Wakristo sana mimi huambia, unaposikiza nyimbo za dunia sana sana na wewe ni mwanamuziki wa gospel, unajipata Hapo kidogo tu unaanza kuimba gospel inakaribiana na secular, mtu anaanza kutafuta jina Yesu ndani, utukufu ndani, wewe unaanza kuitafuta ndani.
Ehe. Mm.
Ukishajua tu unaanza kuimba mziki kama hiyo, rudi kwanza ujiulize nini unataka kufanya. Maana yake utatoa ingine yenye haina jina utukufu ndani na Yesu na haina roho.
Amua.
So watu washindwe, alikuwa anaimba gospel.
Amua bwana.
Unajua sasa inakuwa ushavuka huko huko, lakini watu wanasema lakini alikuwa anaimba gospel.
Sasa unasema alikuwa. Ehe.
Labda hii ni gospel, ni venye tu hajataja Mungu.
Mm. Mm.
Yes.
Tunaweza fikia hapo.
Wengi wamefikia hapo, ila siwezi wataja kwenye television, lakini inakuanga hivyo, inakuanga hivyo.
Ehe. Ehe. Eh, eh.
Simama kwenye msimamo wako.
Mhm.
Ndivyo.
Tukizungumzia hilo la kusimama katika kitu kimoja, wasanii wengi tu pia mmetoa mfano mbaya wa kuvukavuka tu. Leo hii unaimba gospel, kesho umevuka. Huu nadhani huu mtindo ni mtindo mzuri kwa kizazi ambacho kinatungoja, kinatuangalia kwa jicho pevu.
Kweli sio mtindo mzuri.
Mhm.
Eri tujue kama ni baridi ama ni moto. Wacha kukua fugufugu.
Ehe. Katikati tu, si mnyama, si ndege.
Tusijue ye katikati. Yes, si ndege.
Mm.
Wacha kuwa hapo katikati. Kwa maana yake pia unapoanza kufanya kitu, kuna watu wanakutizamia. Ukifanya tu nyimbo ya secular, kuna wasanii hapa wadogo wa secular wanakuangalia sana, wanasema ai, ningependa kuwa kama fulani.
Mhm.
Alafu tena unaanza gospel, kuna wale wanakufuata wanakupenda tena, wanasema ah, napenda jinsi Sebastian anavyoimba gospel.
Kidogo. Mm. Tena
So unaanza kukufuata, unaanza kuwa na watu. Hata mimi niko na vijana sana wakuza sana kwenye mziki.
mm. Mm.
So wakiangalia maisha yangu wanafaa waichunguza, wanaichunguza sana.
Mm.
Ile siku wanasikia tu Sebastian ameacha gospel anafanya secular.
Umewaharibu, wameshuka moyo.
Umewakoroga, umewakoroga, na hata mbele ya Mungu utapata hukumu kuliko ule mtu hata aliimba tu secular, kwa sababu sasa Mungu amekupa kondoo uziongoze, wewe unafika hapa juu unazimwaga, unaziachilia kwa mbwa mwitu.
Mm. Mm.
Sio vizuri. Hiyo ni mimi naweza sema ni tabia mbaya.
Mhm.
Unapojua unataka kuanza kuimba, jikaa chini, ujipambanue vizuri. Ukijua nafanya secular, shika hivyo, potea nayo hivyo.
Basi. Mhm.
Ile siku Mungu atakuita venye alifanya Sukuma Binongaro wetu, itika, vuka.
Yes. Akavuka akakuja wa gospel. Mm.
Na ukivuka unavuka na kumaanisha, si leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Unaimba gospel miaka 2 3, ai gospel kwanza wanasema gospel haina pesa.
Aha.
Wacha nirudi niimbe secular. Ukirudi kuimba secular sasa tena watu unakaanga tu hivi. Unajichanganya kabisa.
Mhm.
Ndivyo.
Na hapo hapo kwa uimbaji wa miziki ya kumtukuza Mungu na hii miziki nyingine ambayo watu wamekuwa wakiitaja eti ni ya dunia. Kumekuwa na wakosoaji wakubwa wakisema miziki yote inaimbwa duniani, hivyo hakuna mziki wa dunia na hakuna mziki wa kumtukuza Mungu. Yote hivi ni mawazo ambayo yanaletwa kwako na Mwenyezi Mungu bwana.
Okay. Okay, tofauti ya mziki wa dunia na mziki wa Mungu ni kwamba unapoimba mziki, tukisema gospel, gospel means good news.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaleta mwangaza, unaleta maneno mapya, unamtukuza Mungu kwa yale amekufanyia, jinsi alivyo mkuu, yaani unatukuza Mungu kwa jinsi alivyo Mungu.
Mhm.
Muziki mwingine ya dunia ni sikatai, lakini mostly ukiangalia nyimbo za mapenzi za dunia, mostly ni nyimbo za mapenzi. Hata kama kuna wimbo za maadili, kuna wasanii wengi sana wanaimba nyimbo za maadili sana kwa vitu ambazo zinafanyika kwenye jamii na wakati huu. So unapata msanii kama huyo anaimba tu nyimbo za maadili, huyo huwezi mclassify ako wapi.
Mm.
Maana yake uadilifu mzuri pia unampendeza Mungu.
Mhm.
Then kuna hizi za mapenzi, nyimbo za mapenzi zote ukiangalia inasifu tu ya jinsia ya kike, inasifu hiyo ni msichana, sijataka kutumia jina mwanamke, lakini nasifia sana jinsia ya kike.
Mm. Mhm. Mm.
Wapata kuna mtu anaweza sifia tu kichwa, jinsi kichwa yako ilivyoumbika, bla bla, macho yako, mdomo.
Mhm.
Ai, hiyo ni wimbo imeisha.
Mm.
Akuja aseme mabega, kifua, nini, ameshamaliza wimbo ingine. Jinsi alivyo mwili, jina lake, anapoongea, anapotembea.
Mhm.
Unajua sasa unasifu viumbe ambazo nani ameumba?
Mm.
Mungu.
Mm.
So ndio hivyo tunasema hiyo ni wimbo ya dunia. Ama unasifu gari, unasifu tajiri, unasifu nini? Hizo sana sana ziko ule ujaluoni. Unapata unasifu mtu juu ako na pesa, unasifu gari, unasifu kuna yani sifa zote ambazo sio za Mungu zinasifu vitu zake.
Za binadamu.
Hizo ni za dunia.
Mhm.
Lakini tunaposema sifa na utukufu ni zako, hiyo inamaanisha kwamba ni za Mungu.
Mhm.
Ukisifu Mungu ni Mungu tu. Sasa ndio tunasema hiyo ni gospel, hiyo ni secular. Uweze sifu Mungu kidogo, umerudi tena kusifu mwanadada. Jinsi unavyopendeza. Sasa unajua sasa Una confuse hata Mungu mwenyewe. Mungu ni wawivu, anataka ukisema wewe Mungu ni wewe tu, jinsi unavyopendeza, unavyoshughulikia maisha yangu, wewe ni Mungu, tazama dunia ulivyoiumba, mbingu. Hiyo ni tofauti na sana, ndio sana utofauti wa gospel na secular.
Mhm. Mhm. Mhm.
Secular inasifu vitu Mungu ameumba, gospel inasifu Mungu mwenyewe.
Moja kwa moja.
Ndivyo.
Viongozi wamehusika vyovyote katika kukuza hivi vipaji vyenu, kama kwa mfano wewe na wengine ambao unawajua? Kwa maanake viongozi wapo katika ngazi tofauti, ngazi ya kaunti, ngazi ya serikali ya kitaifa, ama wamewaachia mng'ang'ane na hali yenu?
Okay, tuseme mimi ni kiongozi kivipi? Kidini ama
Viongozi hasa katika serikali za kaunti na serikali ya kitaifa, wamewasaidia katika kukuza vipaji ama wamerelax?
niongelee kuhusu hao? Kuna wale wamesaidika, ila mimi bado sijasaidika.
We kufika hapa bado?
Sijasaidika. Kuna kitambo kidogo ndio walikuwa wanachukulia mambo ya usanii, sisemi mziki, but usanii, usanaa, wale wa kuchimba, wa kuchonga vitu, vitu tu mingi za usanaa.
Mm.
Kuna vitu walikuwa wanazichukulia ama kuchora, wanazichukulia na umaarufu fulani na umakinifu.
Mhm. Mhm.
Ila ikifika mahali sisi tumefikia, mimi sijaona.
Mm.
Kitambo nilikuwa naona mtu anashikwa, anajua kuchora vizuri.
Mhm.
Mbunge amekuja mahali anacheza kidogo, anasema huyu nani amenichora, huyu muite hapa.
Mhm.
Akishaitwa anasema wewe unataka nini? Mimi nataka niende shule nimalize. Sawa, nimekulipia karo yako hadi lini? Sasa hizo ndio vitu tunaweza sema support. Ama mzika, mtu akwambie nimekulipia albamu 3, fanya record, fanya mambo yako, nitaigharamia.
Nenda studio kabisa, fanya video kama Lakini hayo yanafanyika siku hizi,
Hiyo mimi sijaona, labda kuna wale inafanyika kwao, labda siku yangu bado, labda ndivyo nitakula mbivu mimi.
wanafanyiwa. Ehe, ehe. Uvumilivu utakufikisha pale. Tuzungumzie kidogo mbali na muziki, umetaja kwamba unafanya mambo mawili matatu. Sasa side hustle hizi zinasaidia vipi, ama ndio uti wa mgongo kwako wewe kujikimu?
Ndivyo sasa.
Mm.
Hivyo umeshamaliza. Hizo ndio uti wa mgongo. Hiyo side hustle sasa ndio kusema.
Mm.
Hizo side hustle ndio zina maintain muziki.
Oh, bila side hustle muziki umekufa.
Utaimba kwa nani bure? Nani atakuja spend siku yake mzima akikushoot video, aende edit, aende alale njaa? Ni gharama.
Lazima umlipe.
Ya lazima umlipe. So inabidi utafute pesa, ukishazikusanya mwambie, hey, niko na project.
Mhm.
Tupatane, tufanye ABCD.
Mm.
So hizo ndio sasa uti wa mgongo wangu.
Mhm.
Na ndio inanipea chakula kwenye meza yangu.
Mhm.
Ndivyo.
Wapo wengi tu ambao wanasema mimi ningependa kuwa msanii na ni msanii. Sasa watafanyeje usanii ilhali wewe unasema kwamba katika kudumisha usanii lazima ufanye mawili matatu nje ya usanii.
Wapo ile waulize wanafanya nini, watakueleza vizuri.
Mhm.
Anaweza kuambia mimi ni msanii tu.
Mhm.
Lakini ukimuuliza, wengi wao walinajua wanafanya biashara zingine.
Mhm.
Huwezi pata pesa ya usanii hivi na ujikimu.
Mm.
Hamna.
Mhm.
Hamna. Fanya research yako vizuri, utaona hamna. Hata akija hapa akupige mdomo akudanganye, mimi ni mziki tu. Hiyo anataka kutaka favor kutoka kwa watu wanamsikiza ama wenye wanamuona, ila lazima kuna kitu ambacho anajikimu nacho.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio.
Watafaulu vipi basi hawa ambao wanachipuza wanamuziki chipukizi hawa? Sijui, sidhani kama wewe ni chipukizi. Sasa wewe umesonga katika ligi nyingine, wale ambao wanaanza anza muziki.
Kwanza mimi sijasonga ligi kubwa, bado mimi ni chipukizi.
Lakini angalau umefanya mambo ukiwa katika usanii kwa miaka 5 6, unasubiri nini tena uitwe chipukizi aje?
Ni kweli nimefanya kitu.
Mm.
Ila mimi ungesema wale ambao wanaanza sasa.
Wanaanza sasa.
Wale ambao wanaanza mimi naweza waambia kwamba kitu ya kwanza wasahau kwamba muziki inalipa.
Oh.
Wakishasema wanasahau, watajikumbusha huko mbele wakati itaanza kulipa. Maana yake ni kipindi kirefu.
Mm.
So anapojisaulisha, wacha pesa itakapoanza kuingia imkumbusha kwamba ai, kumbe inakuanga inalipa.
Mhm.
Ila tu asianze na expectations kuna pesa, atakuwa discouraged, hata imba hata nyimbo mbili.
Mhm. Mhm.
Ndivyo.
Umetaja kwamba pia unaendeleza masomo. Kuna wale ambao wanasema nikishapata basi na jina langu liwe hapo kwenye kidedea, mi nasahau mambo mengine. Kwa nini wewe unajishughulisha na kusoma tena?
Ni vizuri kusoma kwa sababu elimu ya saizi hatusomi tupate kazi, ila tunasoma tukue relevant kwa society.
Mm.
So niambie,
Jamii mahitaji ni ama wanataka mambo makubwa makubwa, watu ambao wamehitimu kwa viwango vya juu.
naweza sema vile unapohitimu kwa kiwango cha juu ama unaposoma kidogo, opportunities zinakuwa mingi.
Mm.
Siku moja hapa wewe ni msanii, upate visa uende Marekani, ukae hapo siku mbili ama wiki ama miezi kadhaa, kisha yule mmeenda kwake asema na unakaa mzuri, naweza kutafutia kitu fanya hapa.
Mhm. Mm.
Na kweli huna karatasi, utaenda kufanya nini? Utaenda kufagia. So inabidi pia ujikimu, ndiposa hata ukikaa na wenzako unasikia uko comfortable. Hata kama huna kazi ya kile kitu ulisomea, unasikia wajua mimi niko na bachelor in ABCD. Na oh, wow, where did you study? Oh, unapata uko relevant kwa society kando na mengine yote. Saa hizi usiposoma kweli, wewe tu uko kwa giza, bado tu ulizimiwa taa, unatembea peke yako kwa giza. So masomo ni nzuri, mtu asipuuze masomo.
Wapo wazazi ambao wanasikiza sasa hivi wanasema, ah, mwanangu hawi msanii tena, nimesikia usanii haulipi. Hawa wana jukumu lipi katika safari yenu kama wasanii? Sema tumesikia hapo.
Okay. Okay, unajua wazazi pia huchangia pakubwa sana katika usanii. Na ni kama tu kazi yoyote ile. Wewe ulipoanza hii kazi, kuna pesa ulianza nayo.
Unaanzia chini,
Yes, kuna pesa ulianza nayo ambapo kuwa ungeambia mzazi nenda kuanza kulipa hii pesa. Na hiyo pesa yote nimelipa college.
toka hapo.
Ngoja kwanza. Unaposema ngoja kwanza, unakaa muda, hiyo nafasi inapewa mtu mwingine. Mtu anapata shilingi moja na wewe unakosa kwa siku, ako mbele yako kimaisha. So mimi naweza waambia wazazi kama mtoto, kwanza nashukuru serikali imeleta masomo ya CBC. CBC inafunza watoto hata kushona
Tutambue talanta mapema.
mapema. Usilazimisha mtoto kukua pilot na unajua kabisa mwana anje ni muhimu. I'm sorry to say that.
Yeah, anastahili hata awe hunter.
Kabisa. Labda your son or your daughter is a hunter. Wewe unang'ang'ana na yeye sana akuwe pilot. Atasoma, atang'ang'ana akuletea makaratasi, ila unampea ndege anasema mimi sitaki kufa. So ni vizuri tu mzazi, ukishajua mtoto wako anaweza imba, msaidie. Mwambie mtoto wangu fanya mazoezi, siku moja nyota yako itang'aa. Na hivyo tu.
2021 tutarajie nini? Mipango ni ipi kutoka kwa Sebastian Namai kama msanii
2000 hata si 21, 2020 ikiendelea ikielekea kuisha, 21 ni huu mwaka.
mwaka huu?
Hadi umefanya nikafikiria niko 2020.
20, 2021 huu kuelekea mbele.
Unajua nimedhani huu unapoelekea kuisha kuna vibao na naomba kufanya live na utaziona zitakuwa nzuri. Najua zitakuwa nzuri maana yake naziombea sana. Tunafanya kazi pamoja na ule anafanya naye kazi sasa ni mtu amehitimu kidogo. So itakuwa kazi nzuri.
Natarajia kama kolabo hivi ama solo solo tu?
Natarajia kufanya solo. Collab labda 22 pale
Yaani mimi sitoshi kufanyiwa kolabo jamani, ama mimi si msanii nikae line yangu.
tunaweza sasa. Hiyo ndio unajua hapo awali nimezungumzia kuhusu unaweza jaribu.
Eti mimi naweza jaribu.
Sasa hiyo kujaribu ndio mtatuharibia bwana. Wale wenye wako hapa mbele unakuja unataka kujaribu, jaribu na wewe unajua tu ndani yako hii kitu najaribu tu siko huko. Inakuwa kwamba unafanya kitu ambacho sio chako. Lakini unaweza ukiwa na wito, karibu.
Basi. Tunaelekea kuhitimisha kabisa, labda neno lako la mwisho tu kwa vijana ambao wanakutazama, kwa wapenzi wa mziki wako ambao wangependa kujua tunapataje mziki wa Sebastian Namai
Kwanza sijaona muziki wangu ukichezwa. Wanaweza niuliza naimba muziki wa aina gani? Kabla nitoke ataweka dakika moja ama mbili ili ndio watu wajue kwamba ninafanya muziki upi.
Tutakuwekea.
Oh, okay. Kwanza ni himizo kwa wale vijana kama mimi, kwa sababu mimi bado ni kijana pia, ambao wanafanya muziki, iwe muziki yoyote.
Kweli.
So nazungumzia kuhusu msanii sasa. Msanii yoyote ambaye anafanya mziki, fanya mziki kulingana na venye roho yako inakuelekeza. Usijilazimishe kufanya gospel ili hali ndani yako unajua hata hujaokoka. Kwanza okoka, ukishamaanisha kwamba nimeokoka, kisha anza kufanya mziki ambao unamtukuza Bwana. Na kama unafanya mziki wa dunia, hatukukatazi, ni wito wako. Fanya na moyo wako wote, jitume, siku moja itakutumia riziki yako. Na yote tisa, mi najua Mungu atakubariki. Kisha wale ambao wanangependa kupata mziki wangu, utaupata katika YouTube. Najiitwa Sebastian Namai with I mwisho. Namai, Sebastian Namai. YouTube Sebastian Namai, Facebook Sebastian Namai, the same. All those handles ni Sebastian Namai. Mubarikiwe unaponiona na remember to subscribe.
Asante.
Asante pia kwa mtazamaji, najua wengi tu watafanya kweli katika YouTube pale kufuatilia miziki yako Bwana Sebastian Namai, na asante kwa kuja na kufanikisha makala haya ya hoja Jumatatu ya leo.
Ndivyo.
Shukran na kutakia kila laheri pia katika uimbaji wako na shughuli nyingine.
Asante.
Asante mtazamaji wa kutenga muda na kufuatilia hoja ya West TV Jumatatu hii. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Hadi Jumatatu ijayo, jioni njema.